ክራም ኢልካ ዝስገድ ዘሎ ይመስሎ። ላ፣ ከምኡ ዝገበርዎ ነቢና መሓመድ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም የለን። ላኪን እቲ ዝበለፀ።
Umetoka nyumbani kuelekea hija ili mwenye
Inafika pengine lile jambo unalipenda mno wewe, au sivyo? Dhambi unalipenda mno kwa uwezo wake Allah, kwa vile wamuomba wewe saa zote na watenda jema, Mwenyezi Mungu.
والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك
Alhamdulillah, alhamdulillah wahdah, wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Ndugu mfuatiliaji wa darsa hii ya Alhajj Durusi wa Ibar, ikiwa tuko kuelezea katika mazingatio ambayo tunapata sisi kupitia ibada hii ya hija, tumeona ni kujizoesha dhikri, ucha Mungu, dua na vile vile kujifunza kusubiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hutupa faraja katika yale ambayo tunayatenda. Vile vile katika ambalo tunajifunza katika ibada ya hija kuwa ni fawaid katika faida, na vile vile mazingatia ni iktisabu al-akhlaq aljamila, ni kwamba sisi tunajifunza na kuchuma tabia zilizokuwa nzuri. Hija ni midani fasih, ni uwanja mkubwa ulio mpana, liman arada dhalika, kwa yule anayetaka kujifunza akhlaq, kwa sababu haji yatadarabu amaliyan, anajifunza vile vitu kwa vitendo. Ala alhilmi, anajifunza upole, wasabri, anajifunza kusubiri, walmudarat, anajifunza vile vile kuzungukiana na watu, kuzoeana nao, wakadhimu alghaidh, kwenye hija unajifunza vile vile kumeza hasira, min jurai ma yulaqi zuham, kwa kutokana na yale ambayo anayapata kwa ule msongamano wa taab na mashaka na tabu wa nasab, sawaan fi tariki ila alhajj au fi tawaf, sawa sawa tabu zile azipate akiwa njiani anaenda haji, au amezipata katika tawaf, au amezipata katika sa'i, au fi rami aljimar, au amezipata tabu zile kwenye kutupa mawe. Umu mote mna tabu na mna madhila makubwa. Yawezekana pia mtu akakupiga jiwe, yawezekana mtu akakusukuma, lakini usinyanyuke na wewe ukarudia tena ukamsukuma yule ukampiga. Hapana. Ndio tunasema hija inatufunza vitu ambavyo ni vya msingi, kama vile somo lilivyotufunza kwamba lao atakutukana mmoja yeyote yule, sema inni mri'un saim, mimi nimefunga. Kwa hiyo vile vile katika ibada hii ya haji tunatakiwa tujifunze pole, tujifunze subra, tujifunze almudarat, na tujifunze vile vile kuhifadhi hasira zetu min jarai ma yulaqa zuham, kutokana na matatizo tunayopata kwa mtu kukumbana na matatizo na tabu na machovu, kama tulivyosema katika njia akiwa anaenda zake katika safari kwenda katika hija, au katika tawafu, au katika kusai, au katika kutupa, akapatwa na matatizo yoyote, fayatahamalu alhajj, haji atakiwa avumilie ma yulaqahu min dhalik, kwa yale anayopata. Ni kwa nini? Liilmihi, kwa kujua kwake na kwa ilmu yake kwamba bi anna alhajja ayyamun ma'dudat, anajua kwamba hija ni siku maalum bwana. Kwa nini nyumbani na mtu zitakwisha, nijikaze. Wal khawfihi min fasadi hajjihi, na kule yeye mwenyewe pia kujikaza kwamba isije ikaharibika hija yake. Kwa nini? Kwa sababu idh huwa atlaqa li nafsihi nawazi'i shar, kwa sababu yeye mwenyewe amejipa kwa ile nafsi yake kwamba yeye ni mtu wa kuizuia ile shari, wal idrakihi, na kuidiriki. Kwa nini? Bi anna alhajjaj dhuyufu arrahman, alhujjaj dhuyufu arrahman, kwa sababu mahujaji ni wageni wa Allah. Fa ikramuhum, kuwakirimu, Wasabru ala ma yasduru min bughdhihim, na kule kusubiri kwa yale ambayo yanajitokeza katika kukuchukia, kukuchukiza, dalilu ala ijlalillah, hiyo ni dalili juu ya wewe kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, anapozingatia haya yule ambaye ni hujaji ambaye atakuwa mshiriki na wenzake katika siku za hija, sara dhalika dafian, hili litakuwa linampa nguvu kuona kwamba kumbe haji yatakiwa tukafanya hivi. Kwa nini? Lian yatakhallaka bil akhlaq aljamila, kwamba akiondoka hapa ajifungamanishe na tabia zilizo njema, bakiyata umrihi, katika umri wake wote, kwamba ikiwa ulivumilia kule, unaambiwa katika hija hakuna kufanya rafath wala fusuq, na ukaweza ukakubaliana nayo na ukajihimu ukayatekeleza, hiyo ni dalili ya kipimo cha wazi kwamba wewe utakuwa ni mtu ambaye ni mtu mwema aliyejifunza akhlaq zilizokuwa njema kutokana na ibada ya hija. Kisha vile vile haji anajifunza ukarimu, anajifunza kujitolea, anajifunza ithar, yani kumpendelea mwenzake kuliko nafsi yake, anajifunza albir, wema, warahma, na huruma. Wadhalika min khilali ma yarah, na haya ni kutokana na yale anayoyaona, min almawaqif an-nabila arraia, kutokana na mtizamo uliokuwa mzuri, mtizamo ambao umejitosheleza katika kuyaendea haya ambayo yatabadilisha tabia yako ili iweze kuwa tabia yako nayo ni katika tabia zile ambazo ni nzuri. Pia haji tumesema anajifunza ukarimu, anajifunza kujitolea, anajifunza badhl, anajifunza ithar, yani kumpendelea mwenzako kuliko nafsi yako. Na vile vile inatufunza albirru, wema, warahma, na inatufunza rehma. Wadhalika min khilali ma yarahu min almawaqif annabila, na hayo yote ni kwa yale anayoyaona katika mawkifu ambayo ni nzuri, arraia allati tajassada hadhihi almaani, ambayo hii kwa kweli imeipa nyama maana hii. Wadhalika rahim yatifu ala almasakin, vile vile ni rahim anayofanyia wepesi maskini, wa talattaf bihim, pia anakuwa mpole nao. Wadhalika halimun basir, ay yasbir, mpole anasubiri, ala ma yalqahu min adha, kwa yale anayopata katika maudhi. Wadhalika birru biwalidihi, na hilo pia ni kuwafanyia wema wazazi. Yahmilu ala atiqihi, awabebe. Wadhaka yuhawit amamahu alajuz bilutfihi wa riayatihi, au anamlea kwa hali nzuri, hali ya huruma, pia achume tabia njema kwao. Idh raa man la yudrikuna almaana alhajj, ukimuona yule ambaye hajui maana ya hija, basi wewe utakwenda kumfikishia. Na wale wanaobughudhi, wanachukia, kuna wengine wanachukia kuna hija. Man yaghdabuna liadna sabab, wengine wanachukia. Watatishu ahlamuhum inda atfahi al-umur, alafu wanavisha mambo yao juu ya mabega ya watu wengine. Kwa hiyo mtu anapoona yule mwenye akili ambaye ni basira, anauoni sawaan faal, sawa sawa awe ni mtendaji au si mtendaji, sawa sawa kwamba awe ni mwenye kutenda yale yaliyo mazuri, basi inaleta imbaatha ila tarki alghadab, inamfanya yaache kukasirika. Watajafa an mardul alakhlaq, na anajiepusha na tabia zilizokuwa tabia ambazo si nzuri. Haya ndiyo yanahitajika kwa yule ambaye ni mwenye kwenda haji, apate faida kwamba wingi wa watu na yale matokeo yote yanayopata pale kwa kusukuma, kwa kufanyaje, atakiwa asubiri, kwa sababu hayo ndiyo madhila yanayopatikana katika hija. Na yakishapatikana madhila haya na yakawa yamekaa vizuri, basi ni haki kwetu sisi kuhakikisha bwana mada hii ya fawaid na mazingatio ya ibar na durus ambazo zinapatikana katika darsa ya hija Mtu awe yuko nayo na iwe anaifahamu na iwe anaitendea kazi kama inavyotakiwa. Na haya hayapatikani, lazima tufahamu kwamba dini ni muamala. Ad-dinu al-muamala, dini ni muamala. Dini ni kufanya jambo lililo zuri kwa wenzako. Dini ni kuwasaidia wenzako. Watu wahabbu nnas ila Allah anfa'uhum binnas, wale wanaopendwa zaidi kwa Allah ni wale ambao wanaowanufaisha watu. Kwa hiyo ukifanya jambo ambalo lina manufaa, ambalo umelipata kutokana na akhlaq uliyoiona katika hija, kuna watu aina tofauti, wengine wakorofi, lakini wewe ukaamiliana nao vizuri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshakuambia au Allah kwamba hapana ubaya nyinyi kuweza kutafuta khairi zenu, hapana ubaya kujiepusha na maovu. Haya yote yako katika ibada ya hija, na ndio faida ambazo tunazipata. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfik katika kuzipata faida hizi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ሕራም ኢልካ ዝስገድ ዘሎ ይመስሎ። ላ፣ ከምኡ ዝገበርዎ ነቢና መሓመድ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም የለን። ላኪን እቲ ዝበለፀ።
Umetoka nyumbani kuelekea hija kwa
Bila pengine lile jambo unalipenda mno wewe, au sivyo? Dhambi wapenda mno kwa uwezo wake Allah, kwa vile wamuomba wewe saa zote na watenda jema, Mwenyezi Mungu.
والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك
أكرمنا بعطاك